بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuamsha tukiwa tuko salama. Kwa hakika kuna watu ambao walilala salama lakini hawakuweza kuamka salama. Ima wengine wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu, lakini pia kuna ambao watu wanafanya maandalizi ya kwenda kuzika. Walipolala hawakuamka, wamerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Allah ametupa taufiki baada ya kulala salama tukaamka salama. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii twatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, baada ya kuamka pia tukaona tuianze siku yetu kwa ibada. Tuianze siku yetu kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuiswali swalatu subhi, swala ambayo ni ngumu kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba miongoni mwa swala ambazo ni ngumu kwa wanafiki ni swalatu subhi. Sasa kama Allah amekuwezesha ukaweza kuiswali swalatu subhi, umeianza siku yako kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii pia Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili au tatu, baada ya kumaliza ibada hii ya faradhi, ibada hii ya salatu subhi, tukawa tumebaki pia kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumebaki kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo pia ni gumu. Kama tunavyorudia rudia siku zote kwamba kujifunza dini nafsi huwa haipendi. Kujifunza dini sheitani pia hapendi. Ndipo utaona baadhi ya watu hawapendi kukaa katika vikao hivi vya kheri. Katika misikiti mingi kuna durusi kama hizi, Lakini unaona watu baada ya kumaliza kuswali wote wanatoka kana kwamba wanaelewa dini, wote wanaondoka kana kwamba wanajua dini, lakini ukija kuangalia hakuna anachokifahamu mtu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anadharau, anaondoka, anapuza, anaondoka, hataki kukaa katika kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi hizi haziishi. Wamefanya watu namna walivyofanya, lakini wakaondoka, kazi wameziacha, haziishi. Starehe vile vile haziishi. Wamestarehe watu namna walivyostarehe, lakini wameacha starehe, wameondoka. Kwa hiyo vikao vya kheri kama hivi ni muhimu sana kuheshimika, viheshimiwe, watu wakae wasikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hasa vijana huwa tunawasisitiza sana wasidharau vikao vya kheri kama hivi, wakae wasikilize, wakae wajifunze. Kwa hakika kuna mambo mengi ambayo watajifunza na wakaifahamu dini yao. Kwa hiyo mtu kukaa katika vikao kama hivi, hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo hakika Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu vikao kama hivi watu wengi huwa hawavithamini, watu wengi huwa wanavidharau. Sasa na wewe usije ukawa ni miongoni mwa wale ambao wanadharau vikao hivi vya kheri, kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanavithamini vikao hivi kwa kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema kwamba vikao hivi vina thawabu nyingi na vina malipo mengi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni vizuri mtu awe ni mwenye kukaa na kusikiliza yale ambayo yanafundishwa katika durusi kama hizi bila kuondoka. Na ndivyo walivyokuwaga maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wao walikuwa wanaviheshimu vikao hivi, na vikao vinapoanza basi wanakaa wanatulia. Utafikiri kwenye kichwa chake kuna kitu, hata akitetereka namna hii kinaweza kikaanguka. Kwa hiyo anakaa anatulia kwa ajili ya kuisikiliza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tujinasibishe na maswahaba, hata kama hatutokuwa kama wao, lakini tujinasibishe katika hili la kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika darsa iliyopita tulijifunza arkanu swala, na nafikiri watu wamezifuatilia na wamejifunza. Na nguzo tulisema kwamba zile nguzo zote ambazo tulizitaja, nguzo 14, Muislamu anatakiwa kuzijua ili asije akawa anaacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Na unapoacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala, swala yako haikubaliwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo tutaanza almas'alatul khamisa, mas'ala ya tano, fi wajibatiha, katika nyajibu za swala. Kwa hiyo leo tutajifunza nyajibu za swala. Wa wajibatuha thamania, na nyajibu za swala ziko 8. Tulisema masharti ya swala yako 9, tukasema nguzo za swala ziko 14, na leo tunasoma nyajibu za swala, mambo ambayo ni ya wajibu kuyafanya ndani ya swala yako 8. Tabtulu salatu bitarkiha amdan, hubatilika swala kwa kuacha wajibu wa swala kwa makusudi. Yani ukiacha kwa makusudi wajibu wa swala, swala yako inaharibika, swala yako inakuwa ni batili. Watasqutu sahwan wa jahlan, na wajibu unaondoka. Watasqutu sahwan, na wajibu unaondoka kwa kule kusahau huo wajibu. Ukiusahau umeshaondoka kwako wewe, umekuwa si wajibu tena. Wajahalan, na kwa kuto kufahamu. Wayajibu lisahawi anha, Wayajibu lisahawi, na ni wajibu unaposahau wajibu miongoni mwa nyajibu za swala, yani anha, wajibu miongoni mwa nyajibu za swala, sujudu sahawi, unatakiwa kuleta sijida ya kusahau. Unapomaliza umekata hiyatu ya mwisho, kuna wajibu miongoni mwa wajibu wa swala uliuacha, unatakiwa kuleta sijida tusahawi, naleta sijida ya kusahau. Falfarqu bainaha wa baina al-arkani, tofauti iliyopo kati ya nyajibu za swala na nguzo za swala, anna man nasiya ruknan, hakika atakayesahau nguzo miongoni mwa nguzo za swala, lam tasih salatuhu, swala yake itakuwa si sahihi, illa bil itiyani bihi, isipokuwa kwa kuileta nguzo hiyo. Amma man nasiya wajiban, ama yule atakayesahau wajibu wa swala, ajzaa anhu, itatosheleza kwake yeye sujudu sahawi, kwa kuleta sijidatu sahawi. Kwa hiyo sio unaposahau wajibu miongoni mwa wajibu za swala, sio mpaka uulete wajibu huo ndio swala yako itimie, utakuja kuleta sijida ya kusahau. Fal arkanu aukadu min alwajibati, nguzo zina umuhimu mkubwa na zimetuliwa umuhimu mkubwa, zimetiliwa uwajibu zaidi kuliko nyajibu za swala. Fal arkanu aukadu, nguzo zimetiliwa mkazo zaidi minalwajibati kuliko nyajibu. Wa bayanuha ala nahwi tali, na ufafanuzi wake ni kama ifuatavyo. Wajibu wa kwanza wa swala, jami'u takbirati ghaira takbirati al-ihrami, takbira zote ambazo ziko ndani ya swala isipokuwa takbiratul ihrami, isipokuwa takbira ya kuhirimia swala. Hii tulisema ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Ama takbira zingine ambazo ziko ndani ya swala, hizo zinaingia katika wajibatu as-sala. Wa huwa ma yusamma bitakbirati al-intiqali, nazo huwa zinaitwa ni takbira za vihamu, ili kuhama kwenye sehemu hii kwenda sehemu nyingine unaleta Allahu Akbar. Sasa zile takbira zile ambazo zinaitwa takbira za vihamu, takbira hizo ni wajibu miongoni mwa nyajibati za swala. Liqauli Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, kwa kauli ya Ibn Mas'udi anasema, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yukabbiru fi kulli raf'in, nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam analeta takbira, anasema Allahu Akbar fi kulli raf'in, katika kila pale anaponyanyuka, wa khafdhin, na pale anapoinama, wa qiyamin, na pale anaposimama, wa qu'udin, na pale anapokaa. Faqad wadhaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alayhi, alidumu Mtume sallallahu alayhi wasallama kuleta hizo takbiratul intiqali ila an mata, mpaka alipokufa. Ndivyo alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alayhi wasallama. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi ninaswali. Sisi hatujamuona Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini tunasoma swala ya Mtume katika vitabu, namna alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Muislamu unatakiwa kuswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallama, pasina kuzidisha au pasina kupunguza, kwa sababu sisi tunataka malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuswali kama alivyoswali Mtume, kwa sababu Mtume ni kiigizo kwetu sisi.
Huyo wajibu wa kwanza miongoni mwa nyajibu za swala ni zile takbiratu al-intiqal, ni zile takbira za vihamo. Zote zile zinaingia katika nyajibati as-swala. Wajibu wa pili miongoni mwa nyajibu za swala, qaulu sami'a Allahu liman hamida. Yani mtu pale anapokuwa amerukuu, anaponyanyuka kutoka katika rukuu kwenda kwenye itidali, anasema sami'a Allahu liman hamida. Lil imami, anayetakiwa kusema ni imamu, wal munfaridi, na mtu ambaye anaswali peke yake anatakiwa kusema maneno hayo. Lihadithi Abi Hurairata, kwa ushahidi wa hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukabbiru hina yaqumu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam analeta takbira pale anaponyanyuka. Hina yaqumu, pale anaponyanyuka analeta takbira. Ila swala, anaponyanyuka katika swala. Thumma yukabbiru, kisha analeta takbira hina yarka'u, pale anaporukuu. Thumma yaqulu, kisha anasema sami'a Allahu liman hamida. Anasema maneno hayo, yani baada ya kusema baada ya kutoka kwenye kurukuu anasema maneno hayo sami'a Allahu liman hamida hina yarfa'u salbahu, pale anapounyanyua mgongo wake, minarrakaa, kutoka katika rakaa. Thumma yaqulu wa huwa qa'imun, kisha anasema na hali ya kuwa yeye amesimama, rabbana lakal hamdu. Anasema maneno hayo rabbana lakal hamdu, na yeye tayari amekwisha kusimama. Tatu, wajibu wa tatu miongoni mwa wajibu za swala, kaulu rabbana lakal hamdu, ni kusema maneno ambayo tumeyapita hivi sasa, ni kusema rabbana lakal hamdu lilmaamumi faqat. Watasema maamuma tu basi. Baada ya imamu kusema samia Allahu liman hamida, basi maamuma wao watasema rabbana lakal hamdu. Amma al-imamu, ama imamu, wal munfaridu, na mtu ambaye anaswali peke yake, fayusannu lahuma, ni suna kwa wao, aljamu bainahuma, kuyasema maneno haya yote. Sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu. Kama unaswali peke yako utayasema maneno haya yote. Kama unaswalishwa maamuma, wewe utasema baada ya imamu kukwambia sami Allahu liman hamida, wewe utasema rabbana lakal hamdu. Lakini kama unaswali peke yako au wewe ni imamu, utayaleta yote. Lihadithi Abi Huraira almutaqaddimi, kwa hadithi ya Abu Huraira ambayo imetangulia, wal hadithi Abi Musa, na hadithi ya Abu Musa fihi, wa idha qala sami'a Allahu liman hamida, anaposema sami'a Allahu liman hamida, imamu anaposema namna hiyo, faqulu, basi nyinyi maamuma semeni rabbana lakal hamdu. Nne, wajibu wa nne miongoni mwa wajibu za swala ni qawlu subhana rabbiyal azim marratan fi ruku'i, ni kusema subhana rabbiyal azim mara moja ukiwa katika rukuu, ukiwa katika magoti pale unasema subhana rabbiyal azim mara moja. Wajibu wa tano, qawlu subhana rabbiyal a'la marratan fi sujudi, unasema subhana rabbiyal a'la mara moja ukiwa umesujudu. Liqauli Hudhaifa fi hadithihi, kwa ushahidi wa Hudhaifa katika hadithi yake anasema kana yani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, Akiwa anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema fi ruku'ihi, katika rukuu yake, subhana rabbiyal azim. Anasema maneno hayo anapokuwa katika kurukuu, katika magoti. Wa fi sujudihi, na anapokuwa katika sijida yake, subhana rabbiyal a'la, anayasema maneno hayo anapokuwa ameweka paji lake la uso pale chini. Watusannu ziyada fi tasbihi, na ni suna kuzidisha tasbihi zaidi ya mara moja, fi sujudi, katika sijida, warukui, na katika rukuu, ila thalathi, mpaka mara tatu. Wajibu ni kusema mara moja. Wajibu ni kusema mara moja. Sunna ni kusema zaidi ya mara moja. Wajibu ni kusema mara moja subhana rabbiyal azim ukiwa pale kwenye magoti. Wajibu ni kusema mara moja, lakini ni suna kuzidisha zaidi ya mara moja ukaenda mpaka mara tatu, ni suna kufanya hivyo. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Na kama ni kwenye sijida, wajibu ni mara moja, lakini ni suna kuzidisha kuleta mara tatu, ukasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Wajibu wa sita miongoni mwa nyajibu za swala, qaulu rabbi ghufirli, kusema maneno hayo, rabbi ghufirli, e Mola wangu naomba unisamehe. Baina sajidataini, kuyaleta maneno hayo unapokuwa umekaa kati ya sijida mbili. Umekwenda umesujudu sijida ya kwanza, umekaa kabla haujaenda kusujudu sijida ya pili, utaleta maneno hayo rabbi ghufirli. Lihadithi Hudhaifata, kwa ushahidi wa hadithi ya Hudhaifa, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama, kana yaqulu baina sajidataini, alikuwa anasema kati ya sijida mbili, anasema rabbi ghufirli, rabbi ghufirli, anasema mara mbili, rabbi ghufirli, rabbi ghufirli, anayesema mara mbili. Wajibu wa saba miongoni mwa nyajibu za swala ni at-tashahhudul awwalu, atahiyatu ya kwanza, ala ghairi man qama imamihi, kwa mtu ambaye imamu wake hajasimama, sahawan, kwa kusahau, fa innahu la yajibu alayhi liwujubi mutaba'atihi. Wakati huo kama imamu amesimama amesahau kukaa atahiyatu ya kwanza, amesahau kukaa akasimama, na wewe usiendelee kuisoma hiyo atahiyatu ya kwanza kutokana na uwajibu wa wewe kumfuata imamu. Amesahau amesimama, na wewe unatakiwa usimame, usikae kwanza kuisoma atahiyatu ya kwanza. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lamma nasiya at-tashahhud al-awwala, kwa sababu mtume aliposahau atahiyatu ya kwanza, lam ya'ud ilayhi, hakurudi kwa ajili ya kuirudia atahiyatu ya kwanza. Wajabarahu, na akaiunga bisujudi sahawi, kwa sijida ya kusahau. Baada ya kumaliza swala akaleta sijida tusahawi, sijida ya kusahau. Watashahudu alawwal huwa, na atahiyatu ya kwanza nayo ni attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mpaka hapo inaitwa ni atahiyatu ya kwanza. Atahiyatu ya pili inaanzwa hivi hivi, kisha utamswalia na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwenye atahiyatu ya kwanza utaishia hapo wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wajibu wa nane na wa mwisho miongoni mwa nyajibu za swala, aljulusu lahu, ni kukaa kwa ajili ya atahiyatu ya kwanza, ai atashahudu alawwal, kukaa kwa ajili ya tahiyatu ya kwanza. Kile kikao chenyewe ni wajibu. Kuisoma atahiyatu yenyewe ni wajibu. Lihadithi ibn Mas'udi marfu'an, kwa ushahidi wa hadithi ya Ibn Mas'udi ambayo ni marfu'. Mtume anasema idha qa'adtum fi kulli rak'atayn, anasema pindi mnapokaa katika kila rakaa mbili, faqulu, semeni attahiyatu lillah mpaka mwisho. Hizo ni nyajibu za swala ambazo Muislamu anatakiwa kuzileta, ni wajibu kuzileta. Lakini kama utakuwa umesahau, hakuna wajibu wa kuzileta. Utazileta pale unapokuwa unakumbuka, lakini pia unapoziacha kwa makusudi ujue kwamba swala yako haikubaliwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili swala yako iweze kukubaliwa na Allah, unatakiwa uwe ni mwenye kuzileta hizo nyajibu za swala. Ukisahau si lazima kuileta tena, utakuja kusujudu sijida ya kusahau baada ya kumaliza swala yako. Almas'alatu sadisa, mas'ala ya sita, fi sunaniha, katika suna za swala. Wa hiya naw'ani, na suna za swala ziko aina mbili. Sunanu af'alin, suna za kivitendo, wa sunanu aqwalin, na suna za kimaneno. Kwa hiyo suna ziko aina mbili, kuna suna za kimatendo na kuna suna za kimaneno. Ama sunanul af'ali, ama suna za kivitendo, fakaraf'i alyadaini, ni kama vile kunyanyua mikono miwili, ma'a takbiratil ihrami, pamoja na takbira ya kuhirimia swala. Unanyanyua mikono namna hii, Allahu akbar. Unanyanyua mikono yako namna hii, unasema Allahu akbar pale unapokuwa unafunga swala yako. Wa inda rukui, na wakati wa kurukuu, yani kabla hujaenda kwenye kurukuu unasema Allahu akbar, kisha unaenda kwenye kurukuu. Wa inda raf'i minhu, na wakati wa kunyanyuka kutoka katika rukuu unaposema sami Allahu liman hamida, unanyanyua mikono yako namna hii. Wa hattuhuma, na kuishusha mikono miwili, aqiba dhalika, baada ya kumaliza hicho ulichokuwa unakifanya. Kama ni kwenye kurukuu, unapomaliza rukuu unaishusha. Kama ni kwenye itidali, unapomaliza kuitidali unaishusha. Lianna Malika ibn al-Huwairithi, kwa sababu Maliki ibn Huwairithi kana idha salla kabbara, alikuwa anaposwali analeta takbira, anasema Allahu akbar, wa rafa'a yadaihi, na ananyanyua mikono yake. Wa idha arada an yarka'a, na anapotaka kurukuu, rafa'a yadaihi, ananyanyua mikono yake. Wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, na anaponyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu, rafa'a yadaihi, ananyanyua mikono yake. Wa haddatha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama sanaa dhalika, na akahadithia ya kwamba mtume ndivyo alivyokuwa akifanya. Wa wadaa alyamini ala shimali, na aliweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Waja'alahuma ala sadrihi, na anaiweka mikono hiyo miwili juu ya kifua chake. Yani namna hii anatanguliza mkono wake Wa kushoto, mkono wa kulia unakuja juu. Hakadha anafanya namna hii juu ya kifua chake, juu ya kifua chake. Kifua ni hichi hapa, anaweka hapa. Kuna watu wanaelewa kwamba, kuna watu wengine wanaelewa uelewa wa kimakosa, wanasema juu ya kifua ni huku juu. Kifua kiko chini, juu ni huku. Kwa hiyo wanafungia huku shingoni. Huko ni kukosea. Juu ya kifua ni hapa, unaiweka juu ya kifua mikono yako. Hala qiyamihi, anapokuwa amesimama kwenye swala yake. Wanadharuhu fi mawdhi'i sujudihi, na kuangalia katika sehemu anakokwenda kusujudu. Sio mtu anaposwali anaangalia kulia na kushoto, juu chini. Anaangalia pale atakapokwenda kusujudu, macho yake yanaangalia hapo tu. Watafriqatuhu baina qadamaihi qaima, na kuiachanisha miguu yake akiwa amesimama. Miguu yake anatakiwa asimame ikiwa imeachana namna hii, asiweke miguu yake ikutane namna hii, asikutanishe miguu yake. Miguu inatakiwa iachane, na iachane ikiwa iko sawa sawa na bodi. Nilisema kwamba kuna watu wengine anapokuwa katika swala anatanua zaidi miguu yake namna hii, mpaka wakati mwingine anaacha hapa katikati sehemu kubwa. Hayo ni makosa watu wanayafanya. Yaani unatakiwa uweke miguu yako sawa na bodi yako ilivyo, usiache nafasi kubwa sana. Watu wanakosea sana katika swala. Waqabada rukubataihi biyadaihi, na kushikilia magoti yake kwa mikono yake. Mufarrijatai al-asabi'i, akiwa mikono yake vidole vyake ameviachanisha namna hii. Yani akiwa hapa katika rukuu anashikilia magoti yake, asishikilie huko chini. Kuna watu wanashikilia chini ya magoti kabisa. Ashikilie kwenye magoti yake kabisa, na mikono yake, vidole vya mikono asivibane namna hii, aviachanishe hivi, alafu kisha anashika kwenye magoti yake anapokuwa katika rukuu, fi ruku'ihi. Wa madda dhahrahu fihi, na kuunyosha mgongo wake. Yani anapokuwa katika rukuu yake, mgongo wako unatakiwa unyoke, yani asiiname sana kwenda mbele au asinyanyuke kidogo. Yani baadhi ya maulama wanasema hata mtu angeweka maji pale yangebaki pale kwenye mgongo, hayataweza kuja mbele wala hayataweza kwenda nyuma. Namna palivyonyoka, ananyosha mgongo wake vizuri. Wa amma sunanul aqwali, ama suna za kimaneno, hizo ambazo tumezisoma ni suna za kimatendo. Ama suna za kimaneno, fakaduail istiftahi, kama vile dua ya kufungulia swala, walbasmalati, na kusema bismillahi, wataawudhi, na kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qawli amin, na kusema amin. Imamu anaposema wala dhallin, na wanasema amin. Waziyadati ala qira'ati al-fatihati, na kuzidisha kusoma baada ya kusoma alhamdu ukasoma na sura nyingine. Waziyadati ala tasbihi, waziyadati ala tasbihi rukui wasujudi, na kuzidisha takbira za katika kurukuu na kusujudu. Waduai ba'da tashahudi qabla salami, na kuomba dua baada ya kumaliza at-tashahhud, baada ya kumaliza kusoma at-tahiyatu, kabla haujatoa salamu unaweza ukaingiza dua yeyote hapo. Tumesema katika suna ni pamoja na kusoma dua ya kufungulia swala. Ni suna kuisoma dua hiyo. Unaposema Allahu Akbar umefunga swala, unaweza ukaleta dua ya kufungulia swala. Na juzi tulisema dua hizi ziko nyingi, lakini maarufu ni kama dua nne hivi ambazo tutazisema hapa kwa haraka haraka. Ya kwanza miongoni mwa dua ambazo alikuwa akiitumia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni dua inayosema subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghribi. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bithalji wal-ma'i wal-bardi. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikina inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Ya nne, ya tatu utasema Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfila fatira samawati wal ard alimul ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqqi biidhnika innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ya mwisho, Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi walakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardi walakal hamdu anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna anta al haqqu wa wa'duka al haqqu wa qawluka al haqqu wa liqa'uka al haqqu wal jannatu haqqu wan naru haqqu wan nabiyyuna haqqu was sa'atu haqqu. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta ilahi la ilaha illa anta. Hizo ndio dua za kufungulia swala ambazo ni maarufu, ambazo alikuwa akizileta Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo wewe unaweza ukachagua moja katika hizi na ukawa ni mwenye kuzileta. Kwa hiyo kwa hakika kwa mtu ambaye hajui anahitaji kukaa darasani na akafundishwa na mwalimu, na hii ndio chachu sasa ya kusikiliza darsa. Sasa hapo Muislamu anaweza akaona umuhimu wa kusoma, akamtafuta mwalimu, naomba unifundishe dua ya kufungulia swala, naomba unifundishe kitu fulani mimi sikielewi. Lakini pia mtu anaweza akafuatilia katika chaneli yetu tulisema, kwa sababu haya niliyoyasema utayakuta kule, utayafuatilia. Na chaneli yetu ina jina Mazuri Online TV. Mazuri Online TV. Ukiandika namna hiyo utakutana na maneno haya, utakwenda kidogo kidogo, utafuatishia mpaka itafikia mahala utakuwa ni mwenye kuyafahamu maneno haya ambayo tumejifunza hapa sasa hivi. Lakini vinginevyo unatakiwa mtafute mwalimu kwa ajili ya kujifunza ili uweze kuiswali swala yako kwa uzuri. Kinyume na hivyo, yawezekana ukawa unaswali unakosea na swala yako ikawa haikubaliwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii itakuwa ni hasara. Walimu wapo, waone walimu ili waweze kukufundisha namna ya swala, ili unaposwali una uhakika kwamba swala yangu ninaswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi.